Ikutoke leo kwa jina la Yesu, ikuachie leo kwa jina la Yesu. Ndio maana kwenye huduma hii tunashughulika na kila vifungo vilivyofunga watu ili watu wapate kupenya tena kwa jina la Yesu. Tunashughulika na watu walioibiwa misukule waweze kurudishwa tena kwa jina la Yesu. Tunashughulika na watu waliopotezwa kichawi warudi tena kwa jina la Yesu. Waliopotea mazingira tata tunawasaka mtaa kwa mtaa, tarafa kwa tarafa, kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa, pori kwa pori, pango kwa pango, kuvungwa mchawi yoyote, mganga wa kienyeji yoyote yule katika mji wa Kidugalo, tutamtumia moto na paka zake, tutamtumia moto na kundi zake, tutamtumia moto na nyau zake, tutamtumia moto na viumbe vyake, na waliowachukua wote msukule wakatoka tena kwa jina la Yesu. Marufuku wewe kufa kifo cha ghafla, marufuku wewe kupotea ghafla. Hautazika mtoto wewe, ila ukizeeka wewe sana ndio mtoto wako atakuzika. Sheria inakataa mzazi kuzika mtoto wake, sheria inakataa. Sema sheria inakataa. Kikawaida mtoto atakuwa mzike mama yake, sio mama mzike mtoto wake. Sema nakataa kuzika mtoto. Kama unanielewa, shika tumbo lako mwanamke, sema sitazika uzao wa tumbo langu, sema sitazika uzao wa tumbo langu. Kwa hiyo wachawi wana kawaida kabisa kutumia roho, wanakuja kama majirani zako, wanakusemesha, mama fulani, mama fulani, wanakuingizia roho fulani fulani ili ufanane nao, ili wakuchukue msukule, ili wachukue mtoto wako msukule. Hakuna atakayechukuliwa msukule kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna atakayekufa kabla ya wakati wake kwa jina la Yesu. Utaondoka duniani mpaka Mungu apende mwenyewe kwa jina la Yesu. Mpaka wewe useme sasa basi, nataka uishi miaka mingi mpaka uzeeke uwe kabili kikombe kabisa unatembea namna hii. Sema amina. Haleluya. Alafu wewe mwenyewe useme jamani, sasa naomba jamani mniombee nipumzike nilale. Sema amina. Kwa nini umekataa kufa vifo vya kichawi? Sema vifo vya kichawi. Sema na vikataa. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja asimame apige kelele, sema nakataa. Sema nakataa vifo vya kichawi. Kaa kwa jina la Yesu. Kwenye mji wa Kidugalo wako na vifo vya kichawi kichawi wako vinatokea tokea sana. Sema amina. Ya ghafla ghafla, sema amen. Ulipoanza kupasua pasua hivi, sema amina. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Sema amina. Tunawashughulikia wazee wa mji, sema amina. Wakuu wa giza, sema amina. Hao ndio wanaopambana na watu wakuu wa giza, lazima waachie maisha yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna mmoja nikamsikia anataka ahame akimbie, sema amina. Anasema nitahama hapa sasa, siwezi kukaa karibu na kanisa, sema amina. Hama tu, kusanya vitu vyako ukimbie mara moja, sema amina. Kusanya, yaani hii ni gharika, sema amina. Yaani kusanya vitu vyako ukimbie, hii ni gharika, ni gharika, sema amina. La kuwameza wachawi wa mtaa, kuwameza wachawi wa mtaa, wanakijiji wa mtaa, ila wanga wakamezwa na gharika la Yesu Kristo, wakamezwa na gharika la Yesu Kristo. Sema wameze. Haleluya. Yesu makofi. Sema amen. Huyu anayeongea hivi ni roho ya Mungu inawatafuna. Kama wewe hiyo hauna, hauwezi kuongea hayo maneno. Usiku anakusikilizia watu wanaruka na fimbo, wanakuja kukuchapa wachawi. Wanakuja kukuchapa, wanataka kuja tukamjaribu. Tunajaribu kumjaribu nani? Njooni mfe kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi ya ushindi, haleluya. Ongeza makofi ya ushindi tena kwa jina la Yesu. Ujazwe na roho ya Bwana kwa jina la Yesu. Roho ya Mungu ikuingie kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kupenya kwa jina la Yesu. Pokea moto. Mshike mwenzako mkono, mwambie ujae roho ya Bwana. Uhamishe wachawi kwenye mtaa wako. Uhamishe wachawi. Ndio maana sema amina. Ukija tu kwanza kusali mara kwanza mara ya pili, kama jirani yako kwa mchawi, utaona anaanza kuchukia. Kwanza akusalimii. Kwanza kwa sababu unakuja kusali hapa. Sema amina. Kuna vitu vimepigwa. Anayekuloga ni wa nyumbani mwako. Yesu anasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Anakusemeshaga. Anakusemeshaga.
Kila akikusemesha kuna roho ameziingiza ndani mwako, roho za usingizi, roho za uchovu. Ukilala na biashara unalala mpaka biashara inaibiwa kwa kupitia maroho ya usingizi. Leo yatoke kwa jina la Yesu, leo yakuachie kwa jina la Yesu. Amekutupia maroho ya kushindwa kupata, maroho ya uharibifu, maroho ya udhaifu, ila ameyaleta kwa njia ya kusemezana naye kirafiki. Anakusemesha kimwili au viungo vyake vinakusemesha rohoni. Ukiwa umelala ndotoni, ninaagiza naye kusemesha kwenye ulimwengu wa giza wa roho ili upokee. Ninaamuru malaika wa Bwana waende kinyume naye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno hili liwe na nguvu juu ya maisha yako.